Mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, mwigizaji mchekeshaji Steve Mengele maarufu kama Steve Nyerere ama kwa jina jingine siku hizi anajiita Steve Suluhu, ambaye leo hii bana ameingia live na kuzungumza kuhusiana na sakata la watu walioamua kuchangisha fedha kutokana na maafa ambayo yalitokea pale Kariakoo. Sasa watu hao of course ambao wamefahamika sana sana ni Diva pamoja na Niffer, na hii ni kufuatia kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kudai ya kwamba watu hao waweze kufika polisi, wafikishwe kituo cha polisi na jeshi la polisi liweze kuendelea na taratibu nyingine, kwani kile ambacho walikuwa nakifanya hakikuwa sahihi, na ambao walitakiwa kukusanya fedha hizo ilikuwa ni timu ya maafa tu ambao ndo walikuwa na jukumu hilo la kuendelea na shughuli hiyo. Sasa baada ya hapo tukasikia Niffer yuko kituo cha polisi, lakini pia Diva tukaambiwa kwamba tukasikia na yeye yuko kituo cha polisi. Hivyo sasa Steve leo ameingia mtandaoni na ameongea kwake mawazo yake kuhusiana na sakata hilo. Msikilize hapa anavyofunguka kuhusu issue hiyo ilivyokaa.
Swala la Niffer kwanza ni swala ambalo tunatakiwa kumwombea tu. Tunatakiwa kumwombea, sio kuweka chuki. Make ukiwa mjinga ndio unawaza mwenzako anapopata matatizo. Kwanza tusisahau Niffer sio mkubwa hivyo. Niffer ni bado mtoto, ni binti ambaye amechipukia tu huu. Kwa hiyo namba moja, mimi mawazo yangu nilikuwa nawaza yawezekana Niffer ana kikundi labda cha wafanyabiashara wadogo. Inawezekana alikuwa na nia nzuri tu, na inawezekana alikuwa hajui maafa kama haya ni maafa ambalo kama taifa kuna serikali inabeba maafa kama haya, kuangalia kwamba tunawasaidiaje wenzetu ambao wametangulia mbele yake. Sababu hili jambo la Kariakoo sio jambo la mzaha na sio jambo la kukurupuka, ni jambo ambalo limepoteza ndugu zetu, familia zetu, kaka zetu, dada zetu, wapiganaji wenzetu, mahasla wenzetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo unalitazama kwa jicho la kulia na kushoto. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya mtu kama Niffer sio kumhukumu. Niffer ni mtu ambaye cha kwanza, kosa lake la kwanza ni ile tu anapotamka jambo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni utiifu. Sasa nilipoliona mimi tatizo ni kwamba wakati Waziri Mkuu katamka kwamba 1, 2, 3 sheria ifuate mkondo wake, na huku kwenye mtandao Niffer akajibu msiwe na wasiwasi, mimi nimenyooka. Sasa hiyo kidogo sio nidhamu, ni jambo la kinidhamu. Hiyo kidogo sio nidhamu kabisa kabisa, sio nidhamu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndio mtendaji mkuu na ndio mkuu wa maafa Tanzania anatamka 1, 2, 3, na mtu anatokea anaandika kwenye Instagram kwamba msiwe na wasiwasi, naenda polisi na miamala yote. Hiyo ni kukosa tu nidhamu. Lakini jambo la pili, yawezekana Niffer ni mfanyabiashara, yawezekana wana vikundi vyao vidogo vidogo vya Kariakoo ambavyo Niffer akaimiza katika wale wafanyabiashara wadogo wadogo Kariakoo wajichange nao kwa nia njema tu, wachange fedha. Baada ya kuchanga zile fedha wengekabidhi kwenye mamlaka, umeshanielewa? Wengekabidhi kwenye mamlaka ili nao waonekane kama wamechangia serikali. Imetokea wapi changamoto? Simu kuzimika na kutopatikana. Kibinadamu, matatizo ya simu inawezekana kaonekana, lakini naomba sio muda sasa wa maadui kuonyesha kwamba tulikuwa tunamchukia Niffer. Hapana. Leo kwa Niffer, kesho kwako. Leo kwa Niffer, kesho kwako. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo tunatakiwa ni kumwombea yamalizike salama, yaishe salama. Yawezekana alikuwa na nia nzuri, lakini jinsi ya kuipeleka ile nia yake nzuri kwenye jamii ndio na maadui wampitia hapo hapo. Na mimi niwaombe hata wale ambao mnaweza kama mnamchukia Niffer, mimi simjui binafsi na sihitaji hata kumjua.
Niombe kwamba matatizo hayafanyiwi sherehe. Hata huo umegombana na mwenzako kiasi gani, hata huo unamchukia kiasi gani, matatizo yana tabia ya kubadilika badilika, yakatoka kwake yakaja kwako kwa njia tofauti. Na sifa ya matatizo ni kama harufu ya bangi tu, huwezi jua leo yanatoka kichaka gani kwenda kichaka gani. Sasa cha kwanza tumuombee ili jambo liishe salama. Namba mbili. Namba tatu, yawezekana alikuwa na nia nzuri, akaamua kwa sababu Niffer ni mfanyabiashara, akaamua kwamba jamani, yeye sidhani kama alikurupuka tu. Mnaonaje na sisi kama wafanyabiashara wadogo wadogo tujichangishe tukakabidhi kwa mamlaka, aidha kwa mkuu wa mkoa, aidha katika mfuko ule wa serikali, na si tukabidhi tuonyeshe kwamba na sisi tumejitoa. Yawezekana, sisemi ndivyo ilivyokuwa, yawezekana ilikuwa ndio concept yake, lakini vile vile yawezekana simu zake zilizimika kutokana na message kuwa nyingi, chaji na nini. Haya mambo yanatokea. Lakini mimi ukiniambia namshutumu nini Niffer, namshutumu kutokuwa na nidhamu ya kiongozi mkuu wa nchi. Anazungumza kusema kwamba Niffer kamate, alafu nina na wewe una tweet kwenye Instagram kwamba msiwe na hofu, mimi nimenyooka. Ile kwangu hapana, ile kwangu hapana. Nidhamu ni kitu bora sana. Tusidhani kila kitu basi. Tatizo letu, tuna matatizo ya afya ya akili. Mimi niliwahi kusema sisi wa Tanzania tuna matatizo ya afya ya akili wote, pamoja na mimi wote. Mwenzako anapochipukia wewe upendi, mwenzako akiamua kupambana wewe upendi. Na ndio maana tunapata vifo vingi sasa hivi. Watoto wadogo wanapata sukari, watoto wadogo wanapata, ni kutokana na chuki na uadui walioweka ambao bila sababu. Yawezekana tumesoma darasa moja, lakini hatuwezi kupewa kipawa pamoja. Kila mtu Mungu kampa riski yake. Sasa moja ya changamoto tulionayo ni afya ya akili ya watu tuliowazunguka na kutokuwa mabalozi wazuri kwa rafiki yako. Leo hii tunafurahia ya Niffer, kesho yataisha, hakuna lisilokuwa na mwisho na maisha yataendelea. Nilidhani kwamba tunamuombea msamaha Niffer, serikali, tunamuombea msamaha kwa baba yetu, kiongozi wetu, mkuu wa kazi za serikali, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kwamba bwana mheshimiwa, tunakuomba baba, msamee binti huyu. Inawezekana hajui hata utaratibu, maskini ya Mungu, hajui hata utaratibu wa serikali yanapotokea majanga makubwa kama haya ya kitaifa. Inawezekana hajui. Inawezekana hajui. Ukimwambia kuna mfuko wa serikali wa kuchangia na kusimamia na kamati ipo ya kusimamia, ukimuuliza Niffer, inawezekana hajui hata moja, hajui. Kwa hiyo tusimhukumu tu mtu, tusimfanyie presi mtu, tusimwandame mtu. Inafikia wakati mtu anasema nimeona tuchunguze na mali zake. Huo ni uadui. Tuchunguze anapata hela wapi, yule ni mtoto wa kike. Inawezekana amepata boyfriend mwenye kipato, kakwama. Tubaki kwenye msingi wa kumkanya kwamba hili jambo usilirudie tena, lina wenyewe hili. Ndio mimi nadhani ndio jambo la msingi kabisa kabisa. Lakini tunashupaa, tumekomaa kweli kweli, na muandama kama hana zuri. Inawezekana alikuwa na nia njema, na mimi naamini kabisa, naamini katika akili yangu inaniambia Niffer ajui hata taifa lina mfuko wa majanga na kamati yake, ajui. Ni yule dada.
Aliamua kufanya biashara, labda kaamua kuchangisha changisha huko, maisha yaende. Ndio jambo la msingi ninaloliona hapo, ndio jambo ninaloliona hapo. Lakini kibaya zaidi, hata maadui zake, hata tunaomwandama huko kwenye mitandao na nini na nini, hebu kuwa wewe ndio Niffer, libebe. Hebu kuwa wewe ndio Niffer, hebu kuwa wewe ndio Niffer. Kweli tumepoteza ndugu zetu, hakuna mtu kafurahia Kariakoo, hakuna. Hakuna Mtanzania aliyefurahia Kariakoo. Kila mmoja tuko hoi. Huku tuna Kinkiki, huku tuna Fredi, huku tuna Kariakoo. Tumepoteza watoto wachanga, tumepoteza vijana wapambanaji, tumepoteza mama zetu. Hakuna, tunalia, taifa limestaki. Tupo kwenye majonzi, tunamwomba Mungu lisirudie balaa hili. Lakini tusimhukumu huyu binti. Mitandao isimhukumu. Tumuonee huruma, tumuombee msamaha. Nimerudia hapo, yawezekana ajui hata kama kuna kamati ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ya maafa ya kitaifa. Ukimuuliza Niffer hajui. Mimi nimemwangalia tu hajui chochote. Ni miemko tu, na yeye alitaka aonekane, yawezekana na mimi nimeparticipate kwenye hili jambo, yawezekana. Jamani, na mimi nimeparticipate, nimechangisha wafanyabiashara wenzangu wadogo wadogo, nimewachangisha, simu ikastaki ikazima. Lakini inawezekana nia yake hawachangishi wenzake, arudi katika ule mfuko atoe. Ndio ilikuwa nia yake nadhani. Lakini kwa kuwa tuna miamko ya kimitandao, kila mmoja anasema hili, anasema hili, mwizi, alikuwa mwibaji, tapeli. Sasa tusiishi kwa hisia, tusifike kwenye chuki kuifanya kuwa mtaji. Bahati mbaya sasa hivi tuna tabia ya kuitafuta dhambi. Tusifike huko, tusifike huko, tuoneane huruma. Mwenzako anapopata majanga makubwa, kwa Tanzania hatujafika kumhukumu mtu kwa matatizo yake. Turudi, matatizo yanashaurika, tukimbiliane kwenye kushauriana, tushauriane, sio tumhukumu mtu kwa dhambi zake. Dhambi hubadilika. Narudia tena, narudia kipengele changu na kikazania. Yawezekana kama waliambiana na vikundi vya wafanyabiashara wadogo hawa wenye vidukaduka, kwa sababu tumeambiwa Niffer na vidukaduka, wakataka kukubaliana kwamba jamani, na sisi tuchange ili tuonekane nasi kwa kwenye mamlaka, na sisi tumechangia, mie nitakusanya michango. Yawezekana alikuwa na nia hiyo. Na narudia pili, Niffer nikimwangalia hajui chochote kuhusu serikali kama serikali, kwamba ina kamati maalum ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kamati hiyo ni kamati maalum ya kitaifa kwa ajili ya majanga ya kitaifa. Ukimuuliza hajui, hajui chochote. Ameliona janga la Kariakoo, kahisi na yeye na wenzake wanaweza wakafanya jambo moja, mbili, tatu, wakaparticipate, wakaonekana kwamba wamechangia hichi kitu. Inawezekana. Mimi alichoniudhi, mimi ukiniambia alichoniudhi ni kwamba pindi waziri mkuu wetu, kiongozi wetu, Mtendaji mkuu wa kazi za serikali, na kati anatamka kwamba 1, 2, 3 sio vyema, na yeye akatwiti, msiwe na shaka, mimi nimenyooka. Hiyo ni kubishana na mkuu, yuko ni kukosa adabu na nidhamu kabisa, huko ni kukosa nidhamu, hilo tu. Lakini kusema kwamba yani mimi ni hilo tu, kusema kwamba bwana hili jambo hili, inawezekana alikuwa na nia njema, kawaambia wafanyabiashara wenzake wa Kariakoo bwana nini na nini, au wadogo wadogo, au alikuwa anachangisha baadaye achukue na lile kundi lake akaenda kupokea kupeleka, yawezekana. Lakini mimi upande wa nidhamu, mkuu wa kazi za serikali anaongea, anatoa maelekezo na wewe unamjibu, hapo ni kosa kubwa mno kalifanya, kosa kubwa mno. Na kosa hili atakiwa aombe radhi, hata akimaliza matatizo yake aombe radhi wa Tanzania, aombe radhi Mheshimiwa Waziri Mkuu, aombe radhi, hilo tu. Lakini kwenye upande wa kuchangisha hatukuwa tunajua nia yake, tusimhukumu, maana miamko imekuwa mingi sana, sio sawa. Hauwezi kumhukumu mtu ana. Tunatoa sasa hadi chuki binafsi, roho mbaya za watu tunazitoa, tunazidumbukiza kwa huyu mtoto, tunamwataki. Na tusisahau ni mtoto wa kike, tusisahau ni mtoto wa kike. Mnapomdiscourage hivyo, mnazidi kuongeza ile afya ya akili ile ikosekane kabisa. Huyu sasa hivi anatakiwa kwa taratibu tu, kwa utaratibu mzuri tu, na litaisha. Ndugu zangu, tumuombeeni, tumuombeeni janga hili liishe. Tusimwadhibu kwa maneno makali ya kimtandao. Tunalipanikisha hili jambo, na hata wale ambao wanamchukia ni waombe, msameheni, anapita katika kipindi kigumu. Msilifanye jambo hili ni kama adhabu ama fimbo ya kumchapia mwenzenu. Msifanye hivyo, msitafute dhambi kwa Allah kwa vitu vya kipumbavu.